Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nyuma yangu ndio uwanja mkubwa hapa Zanzibar, uwanja Amani, uwanja ambao zimetumika takriban bilioni 53 kufanya marekebisho makubwa kwenye uwanja huu, na uwanja huu ndio uwanja ambao hivi sasa unachezwa Kombe la Mapinduzi, kombe ambalo ni mashuhuri zaidi hapa Zanzibar, zikikutanisha timu mbalimbali Tanzania bara na hata nje ya mipaka. Na leo hii tunakwenda kukutana na wajasiriamali ambao wanafanya shughuli za uuzaji jezi katika maeneo haya ya Amani kutoka maeneo tofauti. Watueleze ni kwa namna gani wanatazamaje kombe hili, lakini pia hali ya biashara ikoje? Naam, fuatana na mimi moja kwa moja. Naam, karibu kuzungumza na wananchi. Jina lako unaitwaje na unatoka sehemu gani?
Mimi nakaa Dar es Salaam, nakaa Keko, naitwa Mama Manji, ndio jina langu maarufu. Wale watu wa michezo wote wananijua kwa jina la Mama Manji. Lakini kuna kitu kimoja jana kwa kweli limetuumiza sana. Wamepita watu wa sita hapa wakasema tutoe nguo zote, tukashusha nguo zote, bila hivyo tuende wote ambao tumetandika, twende site tukaandikishe majina, alafu ndo tuje tutandike. Mwaka jana walitufanyia hivyo hivyo, baadhi ya wengine wakalipa, ndo tukaja tukapanga mizigo. Na jana ile watuambia wote tukajiorodheshe, tukalipie kule ndo tuje tufanye nini, tuje tunani. Lakini bahati nzuri alipita baba mmoja anaitwa Yahaya ambaye mimi namjua babake Banka. Kwa kweli alipiga simu kwa mkuu wa wilaya, alipopiga simu kwa mkuu wa mkoa, akapiga simu kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akasemaje wasiondolewe wao watu, waendelee kubaki na hao ndo wanasherehesha biashara, wanasherehesha Mapinduzi.
Kombe la Mapinduzi.
Wapange jezi, bila jezi hapo patajulikanaje kama kuna kombe la Mapinduzi? Kwa hivyo yule baba si kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu amjalie. Lakini miaka miwili ili kila tukija tunakuwa tunasumala, tuondokeni, mara hatutaki kabisa muuze jezi hapa, kwa nini mnauza jezi nje? Jamaa tumekuja hapa kwa wiki mbili tu.
Okay. Tukiachana na swala hilo, mashindano unaangaliaje? Young African hawakuwa miongoni au hakuwa bingwa msimu uliopita. Kikosi chao cha mara hii na kwenye kombe hili la Mapinduzi unatazamaje wewe kama shabiki wa Yanga?
Mimi nataka watolewe. Mimi lengo langu watolewe, kombe hili silitaki. Kombe hili si hatulitaki.
Kwa nini labda wakati makombe ndio yanaonyesha uhalisia wa timu na umadhubuti, kwa nini unasema hamlitaki wakati ni kombe kubwa ambalo linaijumlisha Zanzibar na Zanzibar ina wanachama wengi wa Young African? Kwa nini kombe hili hamlitaki?
Wakichukua kombe hili hapa la kule inakuwa ngumu kuchukua.
Kwa nini labda?
Wakichukua kombe hili la kule Dar es Salaam la kuwa gumu. Kwanza mtu unakuwa kama unataka kushuka daraja. Wengi waliochukua hili hata Azam ukiangalia toka ameanza kuchukua hili kombe anakuwa anayumba yumba.
Naam, labda una maoni gani kwa mashabiki wa Young African na mashabiki wote wanaotazama kombe hili la Mapinduzi Zanzibar? Maoni yako ni yapi?
Mi nataka tu mimi kwa mimi nataka timu yangu ifungwe tuondoke.
Naitwa Idi Ahmadi Jumanne, mkazi wa Dar es Salaam, kama hivyo.
Wewe ni miongoni mwa wafanyabiashara wauzaji wa jezi za timu mbalimbali hapa. Biashara ikoje kwenye kipindi hiki cha msimu wa Ligi ya Mapinduzi?
Biashara tunaona kama miaka yote, kwa sababu huku kuna wapenzi timu kama tatu muhimu ndio wanaopenda timu za huku, Simba, Azam na Yanga. Biashara rahisi watu wamepata kidogo, lakini bado ndo kwanza Mapinduzi mwanzoni wanaanza, lakini unapata hela ya kula nini fresh, unaishi vizuri kama nyumbani Dar es Salaam, sababu yote Tanzania hii. Biashara ndo kama hivyo unavyoona mdogo mdogo, kwa sababu timu kubwa watu ndo wanaisubiria, ndo leo na kesho ndo utaona biashara mauzo yake.
Kwa misimu kadhaa umekuwa unahudhuria Zanzibar kwenye kipindi kama hichi. Utofauti wake ni upi kati ya miaka yote na mwaka huu?
Mwaka huu hapa madhari ya uwanja ilivyokuwa ndio wengi sana wanavutiwa nayo, tofauti na ile, kwa sababu utofauti ndio hivyo, lakini Mapinduzi yale yale.
Kipi labda unawaambia watu ambao hawako Zanzibar watawatazama video hii?
Naambia jamani, mjitokeze hapa kama nyumbani, nauli hadi 20,000 Zanzibar wanakuja, usiogope sema boti sio kiasi gani. Azam mwenyewe ana boti hadi ya 20,000. Unaweza ukaja huko Zanzibar kuja kuangalia mpira ukaondoka nyumbani. Si kama matumizi unaenda mkoani, watu wanaenda watu wa mpira wanaenda mkoani, kuna nauli shilingi 60,000, utashindwa hapa shilingi 40,000 kwenda na kurudi. Wajitokeze waje kuona timu zao support.
Naam, mtazamaji, hayo ni maoni ya mjasiriamali ambaye yuko hapa. Wacha twende tukatazame watu wengine wanazungumziaje kuhusiana na hali halisi ya Zanzibar kwenye mashindano haya ya Mapinduzi Cup, lakini pia mchezo wa leo jioni ambao Young African watatupa karata yao kwa mara ya kwanza. Endelea kuangalia Mwananchi Digital na Mwanaspoti kupata habari nyingi zaidi zikitokea hapa hapa Zanzibar. Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.